Ya maafisa 100 wa polisi wanawake kutoka kaunti ya Bungoma walikongamana katika afisi ya kamishna wa kaunti hiyo ili kuzungumzia matatizo yanayowakumba kazini kama maafisa wa kike wa polisi. Wakiongozwa na kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Francis Kooli, maafisa hao wamesema ni njia moja ya kuleta umoja katika kikosi cha polisi baina ya maafisa wa ngazi za juu na wadogo wao.
Takriban maafisa wa polisi wa kike 100 kutoka kaunti ya Bungoma walikusanyika katika ukumbi huu kuweka wazi changamoto wanazopitia kazini katika mahusiano na wananchi, jamaa zao na wenzao wa kiume.
You're beautiful, gorgeous.
Kilo 9 10 ni kwamba wengi wao ni wazazi au wake za waume zao, na hivyo wanapaswa kupewa wosia mara kwa mara jinsi ya kumudu maisha ya askari bila kudhuru yao ya kijamii. Pia walilalamikia visa vya unyanyasaji wa kijinsia kazini, hususan na mabosi wao.
We have cases like defilement where we take them to court, and after some time the accused disappears.
Jaji mkuu wa kaunti ya Bungoma alisema ofisi yake itashughulikia kesi za dhuluma dhidi ya polisi wanawake kama njia ya kuboresha mazingira yao kazini.
I know that we hardly take time to interact with them, but this is a good start so that I can hear from them. They can also hear from me on what we expect them.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Bungoma, hafla hiyo ya kutoa nasaha kwa polisi wanawake ni njia mojawapo za kuchangia uimarishaji wa usalama.
Inside there you realize they had confidence sharing, and this is what we are trying to support and promote in them so that they're able to share what they have, than the mentality we had before, where they feared their bosses and their leadership in the National Police Service and other organizations like judiciary, for example.
Hatua ya kuwapa sikio polisi wanawake ni njia mojawapo za kuwawezesha maofisa hao kupambana na msongo wa mawazo na kuwezesha afya bora ya akili katika tasnia hii yenye masumbufu na changamoto si haba. Aidha, ni muhimu ikizingatiwa kwa visa vya polisi kuuana au kuangamiza wachumba wao vimeongezeka miaka ya majuzi.